Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 181 kwenye kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anayosema: laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'a bighayri haqq wa naqulu dhuqu 'adhaba al-hariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil'abid. Alladhina qalu inna Allaha 'ahida ilayna alla nu'mina lirasulin hatta ya'tiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar. Qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa billadhi qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Laqad sami'a Allahu, kwa hakika Allah amesikia, qawla alladhina, maneno ya watu ambao, qalu inna Allaha faqirun, wamesema Allah ni fakiri, wa nahnu aghniyau, na sisi ndo matajiri. Sanaktubu ma qalu, tunayaandika haya wanayoyasema, wa qatlahumul anbiyaa bighairi haqqin, na tunaandika rekodi yao ya kuwaua manabii pasi na makosa yaliyostahiki wauawe. Wanakulu, na wasemaji wa maneno haya na watendaji wa vitendo hivi tutakuja kuwaambia, dhuqu adhab alhariq, onjeni adhabu ya kuungua. Watakapotiwa motoni wataambiwa hivi. Dhalika bima qaddamat aydikum, adhabu hii ni kwa sababu ya yale ambayo mikono yenu imetanguliza. Wa anna Allaha laysa bidhallami lilabid, na Allah si mwenye kuwadhulumu waja, wanajidhulumu wenyewe. Alladhina, hawa ni watu ambao, qalu, walisema, inna Allaha ahida ilaina, Allah ametuagiza, alla nu'mina lirasulin, ametuagiza Allah tusimuamini mtu yoyote atakayekuja kudai utume, hata yaatiana biqurbanin taakuluhu nnar, mpaka alete sadaka itakayoteketezwa na moto. Qul, sema ewe Muhammad, qad jaakum rusulun min qabli, wamekujieni mitume wengi kabla yangu. Bilbayinati, walipewa vitabu vinavyobainisha haki na batil. Wa billadhi qultum, na mitume hao hilo mnalosema walikuwa nalo, wanatoa sadaka zinazochukuliwa na moto. Falima qataltumuhum, mbona hao mlosema mmeagizwa msimuamini yoyote mpaka atende hivi, wamekuja na wametenda, alafu mmewaua. In kuntum sadiqin, kama mnachosema ni kweli. Haya ni maneno na vitendo vya Mayahudi, na Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taaluma kupitia maneno na vitendo vyao kama ifuatavyo.
Tafsiri yake hizi aya, laqad samia Allahu, kwa hakika Allah anasikia, qaula alladhina qalu, maneno ya wale wanaosema, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, hakika Allah ni fakiri lofa na sisi ndo matajiri. Yani watu matajiri, Allah ni fakiri. Hadhihi almaqalatu shania maqalatu a'dai llahi alyahudu alayhim la'natullahi, maneno haya mabovu ni maneno ya maadui wa Allah Mayahudi, laana za Allah ziwe juu yao. Zaamu anna Allaha faqirun, Mayahudi Madina pale walidai kwamba Allah ni fakiri. Wadhalika, na walisema maneno hayo, hina nazala qauluhu ta'ala, pale yalipoteremka maneno yake Allah ambayo ni aya ya Qur'ani, iko kwenye sura ya pili, suratu Al-Baqara, aya nambari 245. Allah kasema, man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu adhafan kathira, nani basi kati yenu atamkopesha Allah mkopesho mzuri, ili atakapokuja kulipwa alipwe na nyongeza nyingi. Wakaona Allah anakopa, kaishiwa, na wanaokopwa ni wao wenye uwezo. Maneno haya yana maana mbili kama ambavyo itafafanuliwa hapa chini. Inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Maana ya kwanza inayokuja haraka akilini ni kwamba Allah ni fakiri, na kwa sababu ya ufakiri wake ni muhitaji sana, ndo maana ufakiri unamlazimisha akope, na hakupata mwingine wa kumkopa, anatangaza kukopeshwa na viumbe wake waliopo ardhini. Ndo maana inayokuja haraka. Lakini maana nyingine ni kwamba kafiri ni mtu anayetumia fursa, akiipata anaitumia. Kwa muda mrefu Mayahudi wanampinga Mtume Muhammad kwamba si mtume wa kweli. Kwa hiyo wakipata lolote la udhaifu wanaloweza wakalizalisha likazaa kwa upande wao tija, kuproof kwamba huyu si mtume, wanalitumia hilo kumbomoa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuweza kudhibiti zile akili za watu wao wajinga waliokuwa hawana elimu vyema, waamini kwamba huyu kweli si mtume. Kwa hiyo Allah anasema laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah amesikia maneno ya wale wanaosema Allah ni fakiri na sisi ndo wakwasi. Qalu, wamesema inna Allaha faqirun yaqtaridu minna, Allah ni fakiri kaishiwa, anakopa kutoka kwetu, anataka tumkopeshe. Kama qalu, kama ambavyo Mayahudi hawa hawa wamesema mahala pengine, yadullahi maghlula, Allah anasema anamiliki vya mbinguni na vya ardhini. Allah anajiita ghaniyun karim, ghaniyun hamid, ni mkwasi tajiri. Sasa kamiliki kila kitu, tena kwa nini anakopa? Kwa hiyo kwa wasifu huu wakasema yadullahi maghlula, Allah ana mkono wa buli, chake alichomiliki hatoi, ana khiari ya kope, lakini yeye kutoa chake hatoi. Kama washirikina pia walivyosema, anut'imu man law yashau Allahu at'amahu, tunahamasishwa tusaidie maskini, hivi tutoe chetu tuwalishe watu ambao mwenyewe Allah akitaka anao uwezo wa kuwalisha. Kwa nini asiwalishe mwenyewe tutoe chetu?
In antum illa fi dalalin mubin, nyinyi mko katika upotevu wa wazi. Yani mnahamasisha mwenye nacho atoe awasaidie mafakiri. Hawa si Allah kawaumba na kawakadiria riziki zao. Sasa tutoe chetu vipi? Na mwenyewe aliyewaleta yupo na ana uwezo. Viumbe huwa wana maneno mabovu mabovu kama haya wanasema. Kwa hiyo wamesema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Allah ni fakiri, sisi ndo wakwasi, matajiri, tuna uwezo. Wamesema pia yadullahi maghlulatun, mkono wa Allah umefungika, haukunjuki, hatoi alichonacho, kwenye aya 64 ya sura ya pili, Suratul Baqara. Qala al-Qurtubi, mwanachuoni Qurtubi amesema kwenye aya hii, wa innama qalu hadha tamwihan ala duafaihim, Mayahudi waliyasema maneno haya ili kudhibiti zile akili za wale madhaifu wao, wafuasi wao wajinga. Wametumia nguvu kubwa na mbinu nyingi kuwaaminisha kweli Allah hutuma mitume, lakini huyu Muhammad siye katika mitume wa Allah. Sasa kuthibitisha hichi wanachokiaminisha kwa watu wao, wakipata sababu kama hizi wanazitumia kuteka zile akili za watu wao, kwamba Yesu tunakwambieni sisi, kama mtume wa Mungu angesema hivi, anaomba mkopo, aombe mkopo vipi na Mungu wake tajiri kamiliki kila kitu? Kwa hiyo akili zitasema kweli kachemsha, huyu si mtume kweli. Kama mtume anao access ya kuomba moja kwa moja kwa Mungu wake, shida zake zikatatuliwa, sio aombe kwa watu watatue shida za watu. La annahum ya'taqiduna hadha, sio kwamba wamesema hivyo wanaitakidi kweli Mungu fakiri. Walisema hivyo kwa sababu wamepata fursa ya kuitumia kuwamiliki wale wafuasi wao wasimuamini Muhammad kuwa ni mtume wa Mungu. Sema mnamsikia huyo anayedai mtume wa Mungu anaomba mkopo, anadai Mungu kamtuma aseme kwa watu, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani kati yenu yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri. Wa gharaduhum, na makusudio yao Mayahudi hawa, tashkiku duafai min almu'minin, kuwapa shaka kwenye nyoyo zao wale waumini dhaifu, hao wafuasi wa Muhammad ambao bado elimu yao kwenye dini ni ndogo na imani yao ni ndogo, wawatie mashaka. Nyinyi mnaburuzwa tu na mtu anadai yeye mtume wa Mungu. Mtume wa Mungu husema maneno kama haya kweli? Huyo Mungu hasa amwambie yeye amuombee mkopo? Ndo lengo lao. Wanataka kwa maneno haya kutia shaka kwenye nyoyo za waumini ambao imani zao ni dhaifu. Watakdhibu nabii sallallahu alayhi wasallam, na jengine kwa kutumia maneno kama haya wanataka kuonyesha kwamba utume wa Muhammadi sio wa kweli, ni muongo. Wanamkadhibisha kwamba huyu si mtume wa Mungu. Kama mtume wa Mungu asingethubutu kumsemea huyo Mungu maneno haya. Yani innahu faqirun ala qawli Muhammadin, wanamaanisha Mayahudi kusema maneno hayo kwa watu wao. Innahu bimaana inna Allaha faqirun ala qawli Muhammadin. Mnamsikia Muhammad anavyosema, anasema Allah anataka mkopo kutoka kwa waja wake. Anamaanisha Muhammad huyo Allah ni fakiri. Kwa hiyo kwa kauli ya Muhammad anamaanisha Allah ni fakiri. Li'annahu iqtarada minna, kwa sababu anakopa kutoka kwetu. Anayekopa huwa maarifa yamemuishia, cha leo hajakipata, ana shida muhimu anataka kuitatua, uwezo hana, anakopa. Sasa si sifa za Allah hizi. Kwa hiyo huyu anayedai utume si mtume kweli, anamzulia huyo Allah. Ndo lengo lao walilokuwa wanakusudia. Lakini Allah akasema, maneno nimeyasikia ya wanaosema Allah ni fakiri na sisi ndo wakwasi. Sanaktubu ma qalu, tumeandika walioyasema, yapo kwenye rekodi.
Wa qatlahumul anbiya bighairi haqqin, na tumeandika vitendo vyao vya muda mrefu vya kuwaua manabii kwa makosa ambayo hawakustahiki kuuawa. Wamewaua bila ya makosa, ndo maana yake. Wamewaua pasi na kustahiki kuuawa. Wamewaua kwa sababu sema huyu mtu shida anatusumbua, wanamuua. Yani sanamuru alhafadhata bikitabati ma qaluhu, tutawaamrisha malaika wetu waandishi wayaandike haya maneno wanayoyasema. Fi sahaifa a'malihim, katika kurasa zinazoandikwa amali zao. Tunawaambia malaika wanaoandika matendo ya watu wawaandikie kwenye kurasa zao maneno yao haya walioyasema. Wanaktubu jarimatahum shania, pia katika tutakayoyaandika ni yale makosa yao mabaya wanayoyafanya, biqatli al-anbiya bighairi haqqin, ya kuwaua mitume bila ya kosa. Wamewaua mitume, hawakuwa na kosa la kupaswa wauawe, wanawaharibia dunia yao tu wakawaua. Walmuradu biqatlihim al-anbiya, na muradi wa maneno ya Allah kwamba Mayahudi wamewaua manabii, ridahum bifi'li aslafihim. Ifahamike haya, aya hizi zimeshuka kwa Mayahudi waliokuwepo Madina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo mauaji ya manabii yamefanyika zama za nyuma kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa Mayahudi wa hapa wamewaua mitume gani? Ndo anasema shekhe hapa, muradi wa Allah kuwaambia hivi, mulipoua mmefanya kwa makosa ya wazamani, na hawa yanawahusu kwa sababu wanayaenzi, wamefurahishwa nayo, wameridhia walichofanya hao mababu na mababu zao huko nyuma. Kwa hiyo mwenye kuenzi jambo bovu lililopita zamani akajihusisha nalo, na yeye huwa ni memba wa hilo jambo. Enzini tu vitu vyenu walivyofanya hao wazee wa zamani, lakini na nyinyi ndo mnakuwa mmejiorodhesha, mnashabikia shari. Kwa hiyo Mayahudi wa leo wanayafurahia, wanayapongeza maovu yaliyofanywa na wazazi wao wa huko zamani, wanajumuishwa nao, kama Allah anavyowaambia Mayahudi wa Madina, wa idh qataltum nafsan fadara'atum fiha, kumbukeni nyinyi mlipoua mtu halafu shari ya mauaji ikawa inazunguka kwenye familia zenu. Mauaji yalifanyika wakati wa Mtume Musa, wanaambiwa Mayahudi waliopo wakati wa Muhammad, mumeua mtu kwa sababu tendo lile na hawa wanalishabikia. Ndo maana yake, mmefahamu? Kwa hiyo tunaandika maneno yenu haya mnayoyasema, pamoja na maneno haya tunaandika mauaji ya kuwaua manabii wasiostahiki kuuawa. Kwa hiyo mauaji yale yanawahusu kwa sababu kile kitendo kilichofanyika huko nyuma wao wanakienzi, wamekiridhia, wanafurahishwa nacho. Kwa hiyo wameunganishwa na waliofanya hivyo. Imefahamika hiyo? Kwa hiyo walmuradu biqatlihimul anbiya, makusudio ya kauli ya Allah anayowaambia Mayahudi wa sasa wameua manabii, maana yake ridahum bifi'li aslafihim, hawa waliopo sasa wameridhishwa na kilichotendwa na waliowatangulia. Kwa kule kuridhishwa kwao na kukienzi kilichopita, na wao wamejumuishwa nacho. Kwa hiyo ukishabikia mauaji, ukishabikia dhulma, ukishabikia chochote, hata kama kimepita zamani, na wewe unakuwa umo unaunganishwa na hao unaowashabikia. Man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, anayejifananisha na aina fulani ya watu, na yeye huorodheshwa akawa ni miongoni mwao, ni mwenzao. Wanaqulu, tukashawawekea rekodi yao hii, Tutakuja kuwaambia dhuku adhab alhariq, onjeni adhabu ya kuungua. Yani wayaqulu Allahu lahum fil akhirah, Allah atawaambia kwenye maisha ya akhira, ala lisani almalaika, kwa kupitia ndimi za malaika. Malaika wa Allah watawaambia hao watu, dhuqu adhaba nari almuhriqati almultahiba, onjeni adhabu ya moto, moto ambao unaunguza, ni moto wenye kuwaka. Dhalika bima qaddamat aydikum, wakitiwa kwenye hiyo adhabu na sababu watapewa, wataambiwa sababu ya kutiwa kwenye hiyo adhabu. Dhalika bima qaddamat aydikum, adhabu hii ni kwa sababu ya makosa mlioyatanguliza kwa mikono yenu, yani makosa mlifanya nyinyi wenyewe, matokeo ya makosa yenu ndo adhabu hii hapa. Dhalika aladhabu, adhabu hii munayopewa, bimaktarafathu aidikum, ni kwa sababu ya mambo ambayo mikono yenu ilifanya, yani nyewe wenyewe ndo mlifanya makosa haya. Minal jaraimi, katika makosa mbalimbali duniani. Kwa hiyo duniani mliona ni mahala penu pa kujidai, pa kustarehe, mkafanya kila lililopendeza kwenu, japokuwa la shari. Sasa leo ni siku ya malipo, mnalipwa malipo ya kile mlichokifanya. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na si kwa sababu watu wanaadhibiwa akaonekana Allah amewadhulumu. Allah anakataa dhulma, anasema Allah si mwenye kuwadhulumu waja. Kitakachowakuta walikitayarisha na kukiandaa wenyewe. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, yani wa annahu subhanahu adilun, yeye Allah aliyetakasika ni mwadilifu. Laisa bidhalimin lilkhalqi, hana hata chembe dhulma kwa waja wake, hamdhulumu yoyote. Walmuradu, na muradi pia wa maneno haya, anna dhalika aliqaba, adhabu hiyo wanayoahidiwa watakutana nayo, hasilun bisababi maasikum, imebidi kufikeni kwa sababu ya maasi yenu. Mulikatazwa mambo mmeyafanya, na yale mlioamrishwa mmeyakataa. Kwa hiyo kwa sababu ya kuasi kwenu munastahiki mpewe adhabu hii. Mlishaambiwa msipofanya hivi mtaadhibiwa, au mkifanya hili mtaadhibiwa. Nyinyi mkafanya kinyume. Pale mlipokatazwa mmefanya, kile mlichohimizwa mkakiacha. Yote ni maasi. Kuacha ulichoamrishwa ni maasi, na kufanya ulichokatazwa ni maasi. Kwa sababu ya maasi yenu mnapewa adhabu ile ambayo mliahidiwa. Wa adlillahi ta'ala fikum, adhabu inabidi mupewe kwa sababu ya uadilifu wa Allah kwenu. Allah ni muadilifu. Qala Zamakhshari, mwanawachuoni Zamakhshari amesema, wa min al-adli, na katika uadilifu, an yuaqaba al-musii wa yuthiba al-muhsin. Wa min al-adli, katika uadilifu wa Allah ambao kaunadi tangu mapema kwenye vitabu vyake hapa duniani, an yuaqiba al-musii, atakayekwenda kwake na makosa atamwadhibu kwa makosa yake. Kwa hiyo akitimiza alichoahidi kafanya uadilifu. Wayathiba almuhsin, na kaahidi atampa thawabu malipo aliyefanya vyema. Kwa hiyo watakaokwenda wamefanya vyema watakuta walichoahidiwa. Huo ni uadilifu wa Allah. Alladhina, hawa ni watu ambao imekuja laqad samia Allahu qawla alladhina, Allah amesikia kauli za watu ambao bado ndi watu wale wale. Alladhina ni watu ambao qalu inna Allaha ahida ilaina, hapa duniani wanasema Allah ametuagiza, si hatufanyi mambo kwa kubahatisha, haya ni maagizo tumepewa. Mayahudi wamemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowalingania wakubali Uislamu na wamtambue kuwa na yeye ni mtume miongoni mwa mitume, Katumwa kama alivyotumwa Musa, Isa na wengineo. Katika kumkataa kwao wakamwambia hivi, inna Allaha ahida ilaina, Allah ametuagiza sisi kwenye kitabu chetu cha Taurati, alla nu'mina lirasulin hatta ya'tiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar, tusimwamini mtu yoyote atakayekuja kudai yeye ni mtume mpaka tujiridhishe kuwa atoe sadaka itakayoteketezwa na moto. We hatuja kuona kufanya hicho kitu. Haya yalikuwa yanafanyika zamani, kama tunavyosoma kisa cha watoto wawili wa Adam alayhi salam. Watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi idh qarraba qurbana fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Muhammad, wasomee watu wako habari za watoto wawili wa Adam. Ni kisa kinapatikana katika sura ya 5, Suratul Maida. Wasomee watu wako habari za watoto wawili wa Adam. Bilhaqi ni kisa cha kweli, sio cha kutunga. Ni tukio ambalo limetokea kwenye ardhi hii. Idh qarraba qurbana, hawa walitoa sadaka. Ndio hiyo sadaka ambayo ya kuteketezwa na moto. Mnaweka vitu vyenu mahala, yule ambaye imekubaliwa sadaka yake, unakuja moto kuuchukua, unaiunguza ile sadaka. Huyu ndo anakuwa karidhiwa na Allah. Yule ambaye haikukubaliwa sadaka yake itabaki kama ilivyo, ndo haikutakiwa. Kwa hiyo hawa wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tuna maagizo tumepewa. Unajua sisi watu wa zamani, kuna kitabu zamani kabla hichi chako. Kwenye kitabu chetu tumeagizwa tusimwamini yoyote anaokuja kudai yeye mtume, maana watakuja mitume wa uongo. Ili tujiridhishe ni mtume, hata yaatiana biqurbani, alete sadaka yake, taakuluhu nar, uje moto uile sadaka ile. Sasa wewe hujafanya hicho kitu, fanya tujiridhishe kuwa wewe ni mtume kweli. Yaani wana masharti mengi, likijibiwa hili wanaleta jingine, likijibiwa hili wanaleta jingine. Kwa hiyo Allah anawasimulia hawa hawa Mayahudi, alladhina qalu, hawa ni wale ambao wamesema, inna Allaha ahida ilaina, hakika Allah ametuagiza. Yani humul ladhina qalu, hawa ni wale Mayahudi ambao wamesema, inna Allaha amarana, Allah ametuamrisha, wa ausana, tena katupa tamko la wasia kabisa, na wasia una nguvu kuliko amri. Allah ametuamrisha, ametuagiza, tena kwa wasia kabisa, katuhusia fi Taurati, kwenye kitabu chetu cha Taurati, alla nu'mina lirasulin, tusiwe wepesi kumkubali atakayedai yeye ni mtume, hata yaatiana biqurbanin taakuluhu nar, mpaka atoe sadaka itakayoliwa na moto. Amarana Allahu, ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, bi alla nusaddiqa lirasulin, tusimsadiki mtume yoyote, hata yaatiana biayatin khassa, mpaka atuonyeshe muujiza makhsusi. Wahia, na muujiza wenyewe, an yuqaddima qurbanan, aweke sadaka yake, fatanzilu naru mina samai, ushuke moto kutoka mbinguni, fataakulahu, moto uile ile sadaka yake. Utajua huyu kweli karidhiwa na Allah, yuko sawa. Sasa wewe hujafanya hicho kitu, hatukuamini. Wa hadha iftiraun ala Allahi, na maneno haya sio kweli, wanamzulia Allah uongo, hajaleta agizo hilo kwenye Taurati. Basi tu wanaamini Muhammad haijui Taurati yao, kwa hiyo watamwambia Taurati imesema, Taurati imesema, wanafikiri hajui Taurati.
Kwa hiyo si maneno ya kweli, lakini ni maneno ya kuonyesha upinzani. Hadha iftiraun ala Allah, haya maneno aliyoyasema ni uzushi, wanamzulia Allah, hajawaagiza hivyo. Haithu lam yahadi ilaihim bidhalika, Allah hajawaagiza hivyo hata mahala pamoja kwenye Taurati hajasema hivyo. Sasa kwa sababu wao ni waongo, qul, waambie ewe Muhammad, qad jaakum rusulun min qabli, mimi hata mkinipinga sawa, lakini wamekuja mitume wengi tena humo humo kwenye kabila yenu ya wana wa Israeli. Kabla ya mimi wamekuja mitume wengi hapa kati kutoka kwenu Banu Israeli. Bilbayinati, mitume wamepewa vitabu vyenye kubainisha haki na batil, vina aya za Allah. Wa billadhi qultum, na wengine wamefanya hicho mnachodai. Wamekuja na vitabu, wamefanya miujiza, na pia mkawapinga na wengine mkawaua. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu Mayahudi, ewe Muhammad, taubihan, kwa ajili ya kuwabeza, wa idhaharan likadhibihim, na kuthibitisha au kudhihirisha uongo wao. Waambie kama mmepewa agizo hili, mbona kuna watu wamekuja mitume kwenu Banu Israili mkawakadhibisha na mkawaua? Qad jaatkum rusulun qabli, kwenu Mayahudi kumekuja mitume wengi kabla yangu mimi. Bil mu'jizati, wamekuja na miujiza, wamefanya miujiza mingi kwa uwezo wa Allah. Alwadhihati, miujiza ya wazi wazi. Walhujaji albahirati, wakajenga hoja kwa mujibu wa aya za vitabu zinazoingia katika akili. Adalati ala sidqi nubuwatihim, hoja hizo na miujiza waliofanya vilikuwa vinaashiria ukweli wa utume wao. Wabilladhi addaitum, pia mitume hao wamefanya hichi mnachodai cha qurban inayoliwa na moto. Kwenu wameletwa mitume wakafanya yote hayo. Falima qataltumuhum in kuntum sadiqin, kwa nini mmewaua? Kuna mitume wamefanya yote haya na mmewaua. Falima qataltumuhum, kwa nini mmewaua? In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi kwenye madai yenu ni wa kweli. Falima kadhabtumuhum, kwa nini kwanza mliwakadhibisha hao mitume? Waqataltumuhum, na mkawaua. In kuntum sadiqina fi da'wakum al-imani billahi wa tasdiqi birusulihi, kama nyinyi ni wa kweli kwenye madai yenu ya kuwa mnamuamini Allah na mnawasadiki mitume wake. Sikatuma kwenu mitume mmewaua. Thumma qala ta'ala, kisha akasema Allah mtukufu, musliyan li rasulihi, kwa ajili ya kumliwaza mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Aya ifuatayo Allah akamwambia mtume wake, fa in kadhabuka, utakapowaambia hichi ambacho ni kitu wanakijua kweli, wamekuja mitume, wamejenga hoja, wameonyesha miujiza, na hilo wanalodai lilifanyika, halafu baadhi yao wakawaua. Sasa watakapokupinga pamoja na kuwapa huo ushahidi, fa in kadhabuka, wakikukadhibisha, faqad kudhiba rusulun min qablik, wewe hutakuwa wa kwanza kukadhibishwa. Mitume wengi kabla yako nimewatuma wamekadhibishwa, wengine hawakupata hata wafuasi. Kama watakukadhibisha baada ya kuambia hivyo, lipokee suala la kukadhibishwa, kwa sababu wewe hutokuwa wa kwanza. Wameshakuja mitume wengi kabla yako wakakadhibishwa na watu wao. La yahzunka ya Muhammadun takdhiba haulai lak, kukadhibishwa wewe Muhammad na watu hawa kusikuhuzunishe, ni suala la kawaida tu. Fa innahum in fa'alu dhalik, kwa sababu Mayahudi hawa wakikufanyia hivyo, Mayahudi waliopo mbele yako wakikupinga na kukukadhibisha, faqad kadhabat aslafuhum min qablu, Mayahudi waliopita kabla ya hawa walishakadhibisha rusulallahi, Mitume wa Allah. Ndo dasturi yao. Kwa hiyo wewe hutokuwa wa kwanza. Wakikukadhibisha, hiyo ndo dasturi yao. Wameshawakadhibisha mitume wa Allah wengi kabla yako. Fala tahzan, kwa hiyo usihuzunike. Falaka bihim uswatun hasana, wewe una kiigizo kizuri kwa hawa. Kama walivyowapinga niliyowatuma kabla yako, wanaweza na wewe wakakufanyia hivyo. Jau bilbayinati, nimewatuma kwao mitume wakawajia na ubainifu, yani wanavyo vitabu, wamepewa wahi, wamefanya miujiza. Nimetuma kwao mitume hawa, na mitume hao jau bilbayinati, wamewaletea hoja za wazi kwa kupitia aya za wahi, miujiza na mambo mbalimbali. Yani kadhabuhum, waliwakadhibisha mitume wa Allah kabla yako, ma annahum jauhum bilbarahini, pamoja na kwamba mitume wao waliwajia kwa dalili na hoja alqati'a, zinazotosheleza katika akili ya mtu, walmu'jizati alwadhiha, na mitume hao niliyowatuma kabla yako walifanya miujiza ya wazi. Wazuburi, niliwateremshia vitabu vya muongozo mitume niliyowatuma kwao. Walkitabi almunir, na walikuwa wana kitabu chenye nuru kinawaelekeza kwenye uongofu, kinawatoa kwenye upotovu. Kwa hiyo kama na wewe watakupinga, ili suala la kupingwa lisikupe wewe huzuni. Chukulia ni jambo la kawaida kwa watu hawa, hiyo ndo dasturi yao. Yani jauhum bilkutubi samawiya almamlua bilhikami, mitume wao waliletwa na vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni kwa njia ya wahi, vimejaa aya zenye hikma, walmawaidh, na mawaidha ya kutosha. Walkitabu alwadih aljali kataurati walinjili, na kuna vitabu vya wazi vyenye aya za Allah kama Taurati na Injili, vyote vilishushwa kwa Banu Israili hawa hawa, na hawakuviamini, wamepinga. Aya ifuatayo Allah anasema kwa ujumla wake yanayojiri sasa hapa duniani ni mambo ya muda tu, ni mambo ya muda mfupi. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila aliye hai leo duniani kakabiliwa na kifo. Kila mwenye kustaladhi na roho yake ataonja mauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Yani masirul khalaiqi ila alfanai, hatima ya viumbe waliopo hapa duniani sasa hivi inaendea kufa, watatoweka tu. Wa kullu nafsin mayitatun, kila nafsi ambayo ipo leo hiyo ni yenye kufa, muda sio mrefu itaondoka. La mahala, hamna namna, hakuna anayekaa hapa milele. Ka kaulihi taala, kama kauli ya Allah aliyosema katika aya nyingine, kullu man alaiha fani, kila kilichopo leo ulimwenguni ni cha muda, kinaelekea kutoweka, kitaondoka tu. Kwenye aya nambari 26 Suratul Rahman, kullu man alaiha fani, kila kilichopo leo duniani hicho ni cha muda, ni chenye kutoweka baadaye. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kifo msielewe kwamba ndo basi kesha kufa kenda kupumzika. Kufa bado hayajamalizika, sio mwisho wa safari. Safari ipo ni ndefu na ina mambo mengi yanajiri ndani ya safari hiyo. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi iliyopo leo ni yenye kuonja mauti. Na mauti msichukulie ndo yanamaliza kila kitu, hapana, hayajamaliza bado. Wa innama, na si vinginevyo, kule kufa, mtu kufikwa na mauti akafa, ndo anaondoka tu kwenye kichi kipindi cha mpito, anaelekea huko kwenye mambo ya milele. Sasa huko kinachokabili, wa innama, si vinginevyo, tuwafauna ujurakum yawmal qiyama, mnakwenda kulipwa kwa uadilifu.
Ujira wa yale mliyotenda hapa duniani siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuondoka hapa kwa kifo ni kuelekea huko kwenye siku ya Kiyama. Kuna hitaji maandalizi huko, na hapa ndo yanapoandaliwa. Ukizembea huandai, ndo unazinduliwa unakokwenda kuna mambo. Ukiondoka hapa ndo safari ya kwenda akhera hiyo. Huko unakokwenda kuna siku ya kwenda kulipwa amali zenu kwa mliotenda hapa duniani mlipo. Yani wa innama tu'tauna jazaa a'malikum, mkiondoka hapa kwa kifo mnakoelekea mnakwenda kupewa malipo ya amali zenu, yale matendo mliyoyafanya hapa duniani, mazuri yake na mabaya yake, huko mnaenda kulipwa. Wafian, mnakwenda kulipwa bila ya kudhulumiwa, kwa uadilifu kabisa. Yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari, ama atakayefaulu kuepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akafanikiwa kuingizwa peponi. Zuhziha, kaepushwa, hana ujanja ufundi wa kujiepusha mwenyewe. Wa udkhila, na akaingizwa, haingii mtu mwenyewe kwa werevu wake au kwa ubora wa kazi yake. Hapa ni mahala pa mtihani. Siku ya kwenda kupewa matokeo ya mtihani wako ndiyo yatakayo judge uingizwe huku au huku. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi iliyopo leo imekabiliwa na kifo, itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na baada ya kuondoka hapa kwa mauti, munakokwenda kuna kwenda kulipwa amali zenu siku ya Kiyama. Mnalipwa ujira kwa mujibu wa amali zenu siku ya Kiyama. Maana nyinyi hapa kama watumishi tu mnatakiwa kupay service. Mtakapoondoka hapa, malipo ya mlichofanya ndo mnaenda kuyakabili huko mbele. Na baada ya kulipwa kuna nyumba mbili za kufikia, kuna moto na kuna pepo. Faman zuhziha anin nari, kwa yule atakayekuwa katumia vizuri kipindi chake cha hapa, akafanya mengi mazuri yakamsaidia kuepushwa na kwenda motoni. Faman zuhziha anin nari, atakayefanikiwa kuepushwa na kwenda motoni, wa udkhila aljannata, na akabahatika kuingizwa peponi, faqad faza, huyu itakuwa kafaulu mtihani wake. Alfauz ni matokeo, ushindi, faida, zawadi ambayo inakuja baada ya jitihada fulani. Mafanikio yanayopatikana baada ya jitihada fulani ndio yanaitwa fauz. Kama watu wanaoingia kwenye mashindano ya mbio labda za marathon, wakaambiwa mshindi wa kwanza anapata Mercedes Benz yenye thamani ya shilingi milioni 800. Sasa washindanaji wanaweza wakawa wengi, wanazidi 50. Mshindi wa kwanza katika 50 atapewa hii zawadi. Kwa hiyo yule atakayekimbia mbio hizo akatokezea wa kwanza, basi huyu ndo kafuzu mashindano. Hayatangazwi tu majina ya watu ambao hawakushiriki, hii zawadi atapata fulani wa mahala fulani. Kaingia kwenye mashindano, kafanya juhudi yake, akawashinda wengine, huyu ndo kafuzu. Katika walioshindana huyu kafuzu kupata ushindi nambari 1. Kwa hiyo duniani ni mahala pa kuchakarika kufanya amali. Na Allah anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, amekutayarishieni uhai huu unaokatwa na kifo. Walladhi khalaqa almauta walhayata, Allah ndo kaumba mauti, kayataja mwanzo mauti, walhayata, alafu kaumba na uhai, liyabluwakum. Mauti yametajwa mwanzo kwa sababu ndo hatua ya awali. We kabla hujaja kwenye uhai ulikuwa huko katika ufu, ulikuwa maiti, alafu ndo ukaandaliwa huo uhai ukapewa, sasa hivi uko hai. Na uhai ulionao sasa si uhai wa milele, Huu uhai ndo unaambiwa utakatishwa na kifo. Kwa hiyo bado wewe ni maiti japo uko hai. Kwa hiyo Allah akakuumbieni maisha haya na uhai utakaokatishwa na kifo. Uhai huu mfupi una lengo maalum, liyabluwakum, anautumia huu kukupimeni, kukufanyieni mtihani. Ndani ya uhai huu mfupi unaokatishwa na mauti, ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atatumia kipindi hichi kufanya vizuri zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo hii ahsan, ayyukum ahsan, nani atafanya vizuri zaidi? Bimaana siku ya matokeo tutakuwa tunatofautiana, kama mitihani yetu ya darasani, shule ya msingi, sekondari, chuo. Roli ya darasa mnaweza mkawa mko watoto 50. Zamani tulipokuwa tunasoma sisi ilikuwa watoto 30, 28 ndo roli ya darasa, tulikuwa wachache. Lakini katika 50 mkifanya mtihani wa masomo yale yale ambayo mmeyasoma mwaka mzima na walimu wenu ndo wale wale, mkisomeshwa math, mwalimu wa math ndo huyo huyo mmoja. Kama ni English, mwalimu wa English ndo huyo huyo mmoja. Siku mkipewa mtihani watoto nyinyi 50, wanapatikana wa kwanza fulani, wa pili fulani, wa tatu fulani. Haiji nyote kwa sababu mmesoma na mwalimu wenu yule yule mkapata marks zinazofanana. Haiwezekani. Kwa hiyo kuna shughuli mmepewa kupimwa. Katika upimwaji huu wanatafutwa watu watakaofaulu, na hawa wanaofaulu wanawekwa kwa mujibu wa daraja zao, huyu wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu, huyu wa nne. Inatokezea coincidentally wakapatikana wa kwanza wawili au watano, waliopata watano wako wawili au watatu, lakini mko kwa daraja. Kwa hiyo na Allah katupa maisha haya yanayokatishwa na kifo hapo mbele. Haya ni maisha ya kupimwa, ya mtihani. Siku ya kwenda kupewa results, atakayefaulu kuepushwa na moto na akafaulu kuingizwa peponi, bimaana maisha haya kafanya vizuri, kafuzu kipindi chake hiki cha mtihani, aliyoyafanya yamemuwezesha kuwa huyu asiende motoni na aingizwe peponi. Ni haya maisha tulionayo sasa hivi. Faman zuhziha anin nari, atakayefanikiwa kuepushwa na kwenda motoni, wa udkhila aljannata, na akafanikiwa kuingizwa peponi, faqad faza, huyu kwenye yale maisha ya mtihani kafaulu, kafuzu, kafanya vizuri. Kwa hiyo tutumie dakika zetu vizuri na tuchague ya kutenda, tutende mambo ya kiwango. Unalolitenda ndo lako, lifanye liwe bora, thamani yake iwe ya juu, ukaja ukalipwa, ulipe malipo makubwa. Yani faman nuhiya ani nari, yule atakayeepushwa na moto, wa ubida anha, akawekwa mbali na njia ya motoni, katoka duniani kama walivyotoka wengine. Wengine wameenda motoni, wamepita hapa hapa, lakini yeye hakupelekwa motoni, kaepushwa nao. Njia ya motoni imemkalia mbali kweli kweli. Wa udkhila aljannata, na akafanikiwa kuingizwa peponi. Faqad faza bisaadati as-sarmadiya, huyo atakuwa amefuzu mafanikio ya utukufu wa maisha ya milele yajayo. Wanaimi almukhallad, na neema za kudumu za milele. Kipindi kifupi cha miaka yako 50, 60, 100 kama utafika, lakini hiki ndicho kitakachoamua wewe katika hizo nyumba mbili za kesho ufikie nyumba gani, na wewe mwenyewe ndiye utakayeandaa daraja yako katika hizo nyumba mbili. Watu wa motoni hawafanani, wako kwenye darakati, na wa peponi pia hawafanani, wako kwenye darajati. Kwa hiyo daraja gani peponi utakwenda inatokana na juhudi yako wewe ya kiutendaji. Daraka gani motoni utakwenda inatokana pia na pupa yako ya uharibuji, ya kufanya mambo mabaya. Kwa ujumla, Allah anamalizia hii aya kwa kusema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, eleweni nyinyi watu, hayakuwa maisha yenu haya ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Mmepewa fake life, si maisha halisi, maisha feki. Kwa hiyo vyote vya dunia Mnavyoviishi, mnavyo experience si vitu halisi. Unadanganyika navyo mpaka ukapoteza credit, ukaikosa ile njia ya kupelekwa peponi na ukawa unaing'ang'ania njia ya kupelekwa motoni kwa sababu ya vile mwenyewe unavyojibehave katika maisha haya. Lakini Allah anasema haya maisha yanayowadanganya si maisha. Wamal hayatu dunya, hayakuwa maisha haya ya dunia illa mataul ghurur, isipokuwa ni maisha yenye starehe danganyifu. Unajidanganya kama mheshimiwa vile, kumbe mbele ya Allah huna heshima. Unajidanganya kama tajiri vile, kumbe ukifa hata mali yenye thamani ya senti 5 kaburini kwako hujaandaa, haipo. Vyote umewaachia warithi. Unajidanganya, unajidanganya, unajidanganya kama mzima vile, lakini kumbe hujui umekadiriwa kuja kupigwa mtihani wa gonjwa la miaka mingapi kitandani. Dunia ndo ilivyo, leo mzima, kesho unaumwa, leo unacho, kesho kimekutoka, leo uko juu, kesho umeshuka. Ndo dunia inavyokuwa. Wamal hayatu dunya, hayakuwa maisha ya dunia illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe inayodanganya. Laisat dunya illa darul fana, dunia si lolote si chochote isipokuwa ni mji unaoagwa. Anakuja mtu hapa halafu anaondoka ndani ya muda mfupi tu. Ni mji wa kutoweka. Yastamtiu biha al-ahmaqu al-maghrur, anayeona kafika mahala pa kustarehe kwenye hii dunia ni mtu mpumbavu anayedanganyika, anajidanganya. Vitu vya dunia vyote ni vitu vya kudanganya danganya. Vitu vya uhalisia ni vitakavyojiri baada ya mauti. Kuna maneno yanasemekana, amesema Sayyidina Ali radhiallahu anhu au karramallahu wajhahu, amesema annasu niyamu, watu walio hai duniani sasa hivi wamelala kama wako kwenye usingizi hivi, na maisha wanayoishi ni kama ndoto, wako ndotoni. Fa idha matu, pale wakifa, intabahu, pale ndo wanatanabai. Make ukifa ndo unaona reality, yale yote uliokuwa unaambiwa pale unayaona live ukishakuwa marehemu. Lakini ulipoharibu, nafasi ya kurekebisha huna. Ulipofanya chini ya kiwango, huna uwezo wa kuboresha. Hivyo yalivyo ndo hivyo hivyo ulivyoyatayarisha mwenyewe. Annasu niyamu, watu wamelala kama wako usingizini, walio hai sasa hivi. Fa idha matu, pale wanapohudhuriwa na mauti, intabahu, ndo wanapotanabahi, wanaona reality. Qala Ibn Kathir, mwanawachuoni Ibn Kathir amesema, al-ayatu, hii aya, fiha tasghiru sha'ni dunya, ina ujumbe wa kutufahamisha uduni wa hii dunia, kwamba dunia ni kitu ambacho thamani yake ndogo mno. Wa tahqiru li amriha, pia aya inatufundisha utwevu, udhalili wa maisha ya dunia hii, kwamba si kitu chenye thamani kubwa. Wa annaha faniyatun zaila, na tunafunzwa kwamba dunia ni kitu ambacho kina muda maalum na muda wake ukifika kitaondoka. Dunia yenyewe pia ina umri wake, ikishafikia umri wake mwisho itatoweka. Yatakuja hayo mengine ya uhakika ya kudumu. Aya ifuatayo Allah anasema latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, kwenye maisha yenu haya ya duniani ya mtihani, maisha ya mpito, hamtaacha kuwa katika mitihani. Latublawunna ni neno lililotengenezwa kwa msisitizo wa hali ya juu, limeanza na lamul qasam na kuna nuni ya taukidi mwisho wake hapo. Yani nyinyi maisha yenu, hata wale mnaojiona ni waumini wafanya ibada, hamutaacha kuwa katika mitihani. Wallahi mtakuwa kwenye maisha yenu ni wenye kutahiniwa. Latublawunna, wallahi mtapambana na mitihani ya Allah, fi amwalikum wa anfusikum.
Kuna mitihani itakuja kugusa kwenye mali zenu na mitihani mingine inakuja kugusa kwenye nafsi zenu. Yaani mtihani unakuja kwenye mali na mtihani unakuja kwenye nafsi, wewe mwenyewe mwilini. Yaani maana yake wallahi latumtahananna, wallahi mutakuwa mnapewa mitihani nyinyi binadamu kwenye maisha yote ya hapa duniani. Watukhtabaranna, na mtakuwa mnapewa ikhtibari, tests, majaribio, fi amwalikum, kidogo kwenye mali zenu, bilfaqri wal masaib. Unaweza kuwa leo una mali halafu ukafukarika, ulikuwa uko juu halafu ukafilisika. Anaweza akakupima kitu kama hicho, ndo maana yake. Halafu akitaka muda si mrefu akakurejeshea tena. Anaangalia reaction yako, nikimjaribu hivi atafanya nini, atasema nini? Lengo la mtihani panatafutwa ufaulu wa mtahiniwa. Kwa hiyo hamtaachwa hivi hivi, mtakuwa mnajaribiwa kwa kupitia mali zenu, bilfaqri wal masaib, kwa ufakiri, au unayo mali lakini yanakuja masaib, ile misiba inayogonga hapa na pale. Wa fi anfusikum, pia mtapewa mitihani kwenye nafsi zenu, bishadaidi wal amrad, kwa shida mbalimbali. Mara umesingiziwa kesi, ukakaa mahabusu siku kadhaa, ukafanyiwa hili na lile, wewe mwenyewe binafsi. Wal amrad, au kama hukufanyiwa hayo ukapewa mtihani wa maradhi, umeugua, umelazwa hospitali, umekwenda India, umekwenda wapi. Yote ni mitihani Allah anaweza kumpa mja wake. Na mtu hupewa mtihani ulio wa kadiri yake, kama Allah alivyosema huko juu, hadhulumu mtu. Sio kwamba kakuchukia ndo akakufanyia hivyo. Kuna watu mpaka mitume wamepewa mitihani ya maradhi akina Ayub, halafu wakathibitishwa kuwa ni wenye subira mwisho wake. Kwa hiyo mnaweza mkapewa mitihani kwenye mali na kwenye nafsi zenu. Wala tasmaunna, na mkipewa mitihani hiyo nyinyi waumini, wala tasmaunna, na wallahi mtasikia. Mola wenu akikupeni mitihani ili mpasi, mutasikia kupitia mitihani hiyo. Wala tasmaunna, na wallahi mutasikia, min alladhina utul kitaba min qablikum, mtasikia kauli za ajabu ajabu kutoka kwa wale waliopewa kitabu kabla yenu. Wa min alladhina ashraku, na kutoka kwa washirikina wasiokuwa na kitabu. Waumini wamepewa mtihani na Mola wao ili wakiufaulu inapanda daraja yao, lakini kwa kupitia hii mitihani makafiri na washirikina nao huwa wanayazua ya kuzua. Mtasikia mkipewa nyinyi mitihani, mutasikia kutoka kwa makafiri wa kitabu waliopewa kitabu kabla yenu, na mtasikia kwa makafiri washirikina waabudu masanamu na mingineyo, adhan kathira, maudhi mengi, maudhi mengi kwa hawa watu mtayapata. Yani wala yanalukum min alyahudi wan nasara, kuwepo kwenu nyinyi waumini hapa duniani yatakufikeni kutoka kwa Mayahudi na kutoka kwa Manasara, wal mushrikina, na kutoka kwa washirikina, aadaukum, ambao hawa ni maadui zenu. Yatakufikeni al-adha al-kathir, maudhi mengi, watakufanyeni maudhi. Tumepita katika sura hii nyuma huko aya inayosema lan yadhurrukum illa adha, hawa watu wana uadui na nyinyi, lakini uadui wao kwenu hauna madhara, labda maudhi tu. Ni watu wenye maudhi tu, hawawezi kukufanyeni lolote zaidi ya kufanyeni maudhi tu. Wala in tasbiru watattaqu, kama mtaonyesha subira na mkawa na uchamungu, fa inna dhalika min azmi al-umur, hayo ndo mambo ya kuazimiwa na mtu mwenye imani, mwenye malengo. Kwa hiyo mtajaribiwa kwenye mali zenu na mtajaribiwa kwenye nafsi zenu, na mutasikia kauli na vitendo vya maudhi kutoka kwa maadui zenu.
makafiri wa kitabu na washirikina. Wa hadha ikhbaru minhu jalla wa ala lilmu'minin, hii ni taarifa Allah anaitoa kuwataarifu waumini wenye imani ya kweli, biannahu, anawataarifu waumini ya kwamba sayanaluhum balaya wa akdar, watapambana na mitihani na mambo yasiyopendeza, minal mushrikina wal fujar, kutoka kwa washirikina na watu waovu. Yote ni katika sehemu ya mitihani. Wa amrun lahum, na amri ya Allah kwa waumini kwenye haya maisha ya dunia, bisabri inda wuqu'i dhalika, yatakapowajiri hayo waumini wawe na subira. Subira sio kwamba uridhike na kile kilichokufika ubakie nacho, hapana. Kwa mfano umepewa maradhi ukasema Allah ananipima, basi nasubiri, sitafuti dawa wala nini. Hapana, sio maana hiyo, sio subira hiyo. Au maadui wamevamia mali, wamevamia hichi, ukasema basi Allah anaona, atanilipa siku ya Kiyama. Sio subira hiyo. Subira ni kwamba likikufika la kukufika, kuna hatua za msingi ambazo sharia imekuruhusu uchukue. Ukichukua sharia ambazo zinakubalika, ukichukua hatua ambazo sharia inazikubali, Allah karidhika nazo, wewe utakuwa umesubiri. Manake kufikwa na jambo halafu ikawa ndo sababu ya wewe kukufuru, ndo sababu ya wewe kumshirikisha Allah, ndo sababu ya wewe kuritadi, sababu ya wewe kukosea, itakuwa hapo ndo umeshindwa na subira. Lakini likabili lililokufika kwa njia ambayo Allah mwenyewe kakuelekeza au mtume wake kakufundisha, utakuwa umebaki kwenye dini yako, umehifadhi utu wako, umelinda imani yako, hujakosea. Ndo kusubiri huko, mradi usije ukawa lililokufika ndo sababu ya kumwasi Allah, itakuwa hapo ndo umeshindwa kusubiri. Kwa hiyo chukua hatua zile ambazo sharia imekuruhusu uchukue, maana hata vita vimeruhusiwa kwa sababu hiyo hiyo ya maudhi ya watu. Allah akasema udhina lilladhina yuqataluna biannahum zulimu, washaruhusiwa sasa hivi wajibu mapigano wale waliokuwa wanauawa, wanadhulumiwa, wanapigwa vita, wameruhusiwa na wao wajibu ili wajilinde. Sasa likitokezea balaa hilo la uadui wa watu, unakabiliana nalo kwa namna ulivyoruhusiwa. Hiyo ni subira pia, na hiyo pia inahitaji uvumilivu, maana kukabiliana na adui shida. Kwa hiyo huja kufuru, ila ufuate taratibu. Kwa hiyo Allah amesema hapa, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, wallahi mtakuwa mnapewa mitihani kwenye mali zenu na mtapewa mitihani kwenye nafsi zenu. Wala tasmaunna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku, na pia mtasikia kutoka kwa makafiri waliopewa kitabu kabla yenu wakakikataa, na kutoka kwa washirikina ambao hawana kitabu. Kutoka kwa hawa watu mtasikia adhan kathira, maudhi mengi mtayasikia, watakufanyieni maudhi. Kwenu kinachotakiwa muwe stable, mubaki kwenye imani zenu. Yote yatakayoshuka kwenu katika dunia hii kwa ajili ya mtihani, mnatakiwa msije mkatetereka mkaharibu imani zenu. Wa in tasbiru, kama mtaonyesha subira, watattaku, na mkaonyesha tabia ya uchamungu, fa inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ndiyo mambo ya kuazimiwa na kila mtu mwenye imani nzuri. Wala yanalukum min alyahudi wan nasara wal mushrikin, na mtafikwa na yakufikwa kutoka kwa Mayahudi, Wakristo na washirikina, aadaukum, ambao hawa ni maadui zenu. Al-adha al-kathir, yatakufikeni kutoka kwa hawa maudhi mengi. Wa hadha ikhbaru minhu jalla wa ala lilmu'minin, hii ni taarifa Allah anawapa waumini, biannahu sayanaluhum balaya wa akdar min almushrikina walfujar, kwamba kuwepo kwao duniani pamoja na kwamba wameikubali imani, Yatawafika majaribio mengi na maudhi mengi kutoka kwa washirikina na watu wakosefu mbalimbali. Wa amru lahum bisabri inda wuqu'i dhalika, na amri ya Allah kwao wawe na subira litakapowatokezea lolote katika hayo. Lianna aljannata, kwa sababu hiyo pepo munayoitafuta, hufat bil makarihi, imezungushiwa maudhi, mambo ya karaha pembeni mwake. Kwa hiyo lazima mkabiliane na yenye karaha, hatimaye ndo mtakuja kupata faraja. Walihadha qal, na kwa sababu hiyo ndo maana Allah akasema mwisho wa aya, wa in tasbiru watattaqu, mtakapopewa hiyo mitihani mkakutikana munayo subira na mmebaki kwenye ucha Mungu. Yani wa in tasbiru ala almakarihi, mkionyesha subira kwenye mambo haya yasiyopendeza, mambo ya karaha karaha haya, watattaku, na mkaonyesha tabia yenu ya ucha Mungu, hamtobadilika mpaka kwenye shida bado mnamcha Mungu. Fil aqwali wal a'mali, muishi katika ucha Mungu kwa maneno yenu, mtamke maneno mazuri anayoyaridhia Allah, na matendo yenu mutende matendo mazuri, hatua mtakazochukua ziwe zinakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mkiwa na subira na ucha Mungu, fa inna dhalika min azmi al-umur, hayo ndo mambo ya kuazimiwa na kila mtu. Anatakiwa kila mtu ajipange kwamba niko hapa pahala pa muda, lakini panaweza pakatokezea changamoto mbalimbali, nijipange kukabiliana na yoyote itakayokuja mbele yangu. Yani as-sabru wa taqwa, sifa ya subira na uchamungu, min al-umuri allati yanbaghi an tu'zama, min al-umuri allati, subira na takwa ni katika mambo ambayo yambaghi an ta'zimu, yanapaswa nyinyi muazimie hasa hivi vitu tuishi tukiwa tunavyo mpaka dakika ya mwisho. Wakati wote likija gumu, nibaki na subira na nibaki na uchamungu wangu. Muyaazimie haya mambo. Watahzimu alaiha, na muwe mnang'ang'ania kubaki nayo, msije mkayapoteza pahala. Nasema kwa hili lilopo hapa mtasbihi na uweka pembeni kwanza, nifanye yangu. Usifanye hivyo, endelea na mtasbihi wako kama kawaida. Liannaha mimma amara Allahu biha, kwa sababu haya ni mambo muhimu katika mambo ambayo Allah ameamrisha kwa waja wake waumini. Baki na imani yako hata likija baya lolote, likija karaha lolote, baki na imani yako na tabia ya uvumilivu na uchamungu mpaka hilo lililokabili mbele yako ulivuke salama. Ukivuka salama umefaulu, umejitengenezea nafasi nzuri na malipo yako siku ya kulipwa yatakuwa makubwa vile vile. Kwa leo inshallah, kutokana na muda tuishie aya hiyo, ila tutaendelea tafsiri ya neno kwa neno kama dasturi, kudhibiti maana ya maneno yaliyotumika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu, kwa hakika amesikia Allah kauli ya waliosema, inna Allaha faqiru, wamesema Allah ni fakiri, wa nahnu aghniya, na sisi ni matajiri. Sanaktubu ma qalu, tunayaandika haya wanayoyasema. Wa qatlahumul anbiyaa bighairi haqqin, pamoja na waliosema tunawaandikia matendo yao ya kuwaua manabii pasi na haki. Wanaqulu dhuqu adhab alhariq, na tutawaambia siku zao za kuondoka duniani, onjeni adhabu ya kuungua. Na watapewa hiyo adhabu huku wanaambiwa dhalika bima qaddamat aidikum, adhabu hii ni kwa sababu ya makosa ambayo mikono yenu ilitanguliza, makosa mliyoyafanya wenyewe. Imetajwa mikono maana mara nyingi ndio inakuwa ikashika, ikarembea, ikasukuma, ikafanya, lakini mtu mwenyewe ndo uliyafanya haya. Haya ni mambo uliyoyafanya mwenyewe. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na kwa kulipwa wewe malipo haya sio kwamba kuna maana Allah anawadhulumu waja. Allah si mwenye kuwadhulumu waja wake, waja wenyewe huwa wanadhulumu nafsi zao. Alladhina, Hawa ni watu ambao qalu, wamesema, inna Allaha ahida ilaina, Allah ametuagiza au ametuamrisha, alla nu'mina lirasulin hatta yatiyana biqurbanin taakuluhu an-nar, ametuagiza tusimuamini mtume yoyote mpaka alete sadaka mbele yetu itakayoliwa na moto. Qul, waambie ewe Muhammad, qad jaakum rusulun min qabli, nyie watu wamekujieni mitume wengi kabla yangu, bilbayinati wa billadhi qultum, wamekujieni na ubainifu pamoja na hayo mnayodai ya sadaka ya kuteketezwa na moto. Falima qataltumuhum, kwa nini mliwaua? In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wakweli kwenye madai yenu. Fa in kadhabuka, ikiwa watakukadhibisha, faqad kudhiba rusulun min qablik, wewe utakuwa si wa kwanza. Elewa, walishakadhibishwa mitume wengi tu kabla yako. Jau bilbayinati wazuburi walkitabi almunir, nimetuma mitume wengi walikuja na ubainifu, wakaja na vitabu vyenye kutoa mwanga kwa kuwaelekeza kwenye nuru na kuwatoa kwenye viza. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kufa ni kuondoka duniani mkaelekea akhera. Huko mnakwenda kulipwa kwa uadilifu ujira wa amali zenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari, basi yoyote atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi, faqad faza, huyo kwa hakika amefuzu. Yani jitihada yake ndio imemfaulisha kuto kwenda motoni na kwenda peponi. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, wallahi mtakuwa mnapewa mitihani kwenye mali zenu na nafsi zenu. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, na wallahi mtasikia kutoka kwa waliopewa kitabu kabla yenu, Mayahudi na Wanasara. Wa min alladhina ashraku, pia mtasikia kutoka kwa washirikina adhan kathira, maudhi mengi, yani watakwambieni maneno ya maudhi mengi. Wa in tasbiru watattaqu, na ikiwa mtaonyesha subira yatakapowasibu haya mambo na mkabaki kwenye takwa, fa inna dhalika min azmi al-umur. Subira na takwa ndiyo mambo ambayo kila mmoja katika waumini anapaswa ayaazimie, iwe ndo tabia yake. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nilikuwa na maswali yangu mawili, naomba msaada kidogo. Kama huu mwezi wa Ramadhani umeanza na saumu, sasa ukaja ukasahau ukaja ukala, sasa hii hukumu yake vipi? Saumu yako ipo au saumu yako ipo? Kama kusahau.
Ukisahau, kusahau kupo, umeumbwa. Kwa hiyo ukishakumbuka kwamba kumbe nimefunga, hicho kilichomo kinywani kiteme, sukutua, halafu uendelee na saumu yako kama kawaida. Umefunga ukasahau ukala au ukanywa, utakapokumbuka kile kilichomo kinywani kitoe, kilichokwisha kwenda tena huwezi kujitapisha, kitoe, halafu unaendelea na saumu yako kama kawaida.
Sasa na ile moja ya kuna kuweza kuchukiziwa na hii mara nyingi inafanyika hiyo, na mimi kutokezea, lakini huwa inatokezea wakaja kwenda mjini na ahali wake. Sasa tunajua kwamba miezi miwili mwanamume inamthibitisha afunge. Hukumu hiyo ni wote wawili ama ni mume? Kufunga miezi miwili kuanza hata siku moja.
Wote wawili.
Wote.
Wote wawili ni watu wazima mukallafina, wanapata dhambi kwa yote wawili wanatekeleza jambo.
Sasa akina mama wanabana nguo zile siku zao na
Yeye ana dharura, zikija siku zake za dharura ana excuse, ikikatika tu anaendelea anaunganisha. Wewe mwanamume huna dharura, unaunganisha moja kwa moja.
sio
Mwanamume ataunganisha kwa sababu yeye hana dharura. Mwanamke mwenye dharura ikija siku za dharura yake pale yeye kasamehewa, ikiondoka anaunganisha.
moja malizi kidogo, moja moja tu.
Yanatosha basi, yanatosha. Watu wanaenda mbali na leo nimechukua aya nyingi hizi, basi hilo liweke spare. Basi tena maswali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.